Muda mfupi baada ya Rais William Ruto kuchapisha rasmi uteuzi wa makatibu 51, mmoja baada ya mwingine alikula kiapo.
I, Shadrack Mwangolo Mwadime,
So help me God.
Hafla hii iliyoandaliwa katika ikulu ya Nairobi ilihudhuriwa na jamaa na marafiki wa makatibu walioandamana na baadhi ya viongozi waliochaguliwa na walioteuliwa. Mke wa Rais Rachel Ruto, naibu rais Rigathi Gachagua na mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi pia walikuwepo.
You are not only responsible for your state department, but you serve under the collective responsibility of the entire government of the Republic of Kenya.
Bunge la Kitaifa siku ya Ijumaa liliidhinisha majina yote kama yalivyoteuliwa na rais. Awali shirika la mawakili nchini LSK lilikuwa limewasilisha maombi ya kuzuia bunge kuhoji makatibu hawa kwa madai kuwa orodha hiyo haikuzingatia usawa wa uwakilishi wa kijinsia, dini na kabila.
Being called on to exercise the functions of Principal Secretary.
Kesi ya LSK ilitupiliwa mbali kwani iliarifiwa kuwa iliwasilishwa mapema mno.
The target of 3 trillion Kenya shillings must be achieved from our revenues. We have sorted out the challenges we had with eCitizen, and I'm happy to report that by the end of next year, all 5,000 government services will be available on a digital platform.
Kinyume na rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliyekuwa na makatibu 26, baraza la mawaziri la Ruto lina makatibu 51, kila mmoja akiwakilisha idara tofauti. Rais Ruto hata hivyo aliwateua watatu kati ya makatibu wa Uhuru ambao ni Belio Kipsang, Peter Tum na Charles Hinga.
The Financial Inclusion Fund, called the Hustler Fund, and I am happy that by 7 a.m. today, we already had 3.5 million people on that platform, and 700 million Kenya shillings had been made available, had been borrowed on that platform. And I am also happy that we are seeing the trend of repayment.
Kuapishwa kwa makatibu hawa kuna maana kwamba serikali sasa ipo kamili na ina uwezo thabiti wa kutekeleza wajibu wake na ahadi zake kwa Wakenya kwa ujumla. Nikiripotia K24 toka ikulu jijini Nairobi, ni David Kagina.